Ni mchezo wa tarehe 19 dhidi ya Namungo Football Club. Hii ni baada ya kupokea taarifa kutoka Border League ya kwamba mchezo wetu dhidi ya Dodoma Jiji hautakuwepo kutokana na kadhia ambayo Dodoma Jiji wameipata. Na sisi tunawapa pole sana na tunawatakia mapumziko na matibabu mema, waweze kurejea uwanjani waendelee na maisha yao kama kawaida. Tarehe 15 kwa maana ya weekend hii, sisi hatutakuwa na jukumu lolote. Tutakuwa zetu jukwaani tukiwaangalia vijana wadogo wakipapatika kwenye mechi zao mbalimbali. Wakati huo tukianza maandalizi kuelekea mchezo wetu dhidi ya Namungo. Ni mchezo mgumu, lakini tumepata muda mwingi wa takriban siku 8 za kujiandaa kuelekea katika mchezo huo. Kwa hiyo inatupa nafasi ya kutengeneza kikosi bora zaidi kuelekea mchezo huo. Na Namungo kwa maana ya Ruangwa tumekuwa na bahati nako mbaya kwa takriban misimu miwili mtawalia, kila tukienda tunaambulia sare. Lakini safari hii ni Simba tofauti ambayo tunawajibika kwenda kupata ushindi, kwa sababu msimu huu tunahitaji ubingwa. Hasa ili upate ubingwa unalazimika kushinda kila mchezo ambao uko mbele yetu. Na kizuri ni kwamba wachezaji wetu wamekuwa motivated baada ya timu kupata ushindi siku ya jana dhidi ya Prison na kufanikiwa kurejea kileleni.
Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, wakati huo huo amewataka mashabiki wao kujitokeza kwa wingi katika uwanja wa Majaliwa kwa ajili ya kuipa nguvu timu yao yenye lengo la kusaka ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu huu.
Mashabiki wa Simba tuendelee kushikamana. Tupo kwenye, wazungu wanasema right moment. Tupo kwenye wakati wetu sahihi sana wa kufanya mambo makubwa na mambo mazuri. Sasa kawaida mambo makubwa na mambo mazuri huwa hayafanywi na watu wachache, huwa yanafanywa na watu wengi. Na kwa Simba Sports watu wengi maana yake ni mashabiki wote wa Simba Sports. Kwa nguvu yetu tukiendelea kushikamana na kushirikiana, tunayo nafasi kubwa ya kufanya vizuri katika michezo inayokuja. Na hapa nichukue rai na wito ya kuwaita na kuwaomba mashabiki wa Simba twende kwa wingi mno Ruangwa. Yaani twende kama wote Ruangwa, atwende tukaisaidie timu yetu iweze kuchukua ushindi dhidi ya Namungo. Namungo sio mpinzani mwepesi hata kidogo. Msimu wa mwaka juzi na mwaka majuzi ndio timu ambayo ilipelekea ama ilisababisha Simba tukapoteza dira. Kwa hiyo ni vema tukajiandaa kikamilifu, na kujiandaa huku manake ni kila mwana Simba kushiriki katika maandalizi. Kila mwana Simba afunge safari kutoka aliko, tukutane Ruangwa tarehe 19, twende tukamfanye vibaya Namungo FC.